Jambo la kwanza kabisa, bila kuweka utaratibu, nimeweka vikaratasi hapa ambavyo vinanisaidia kufuatilia. Ndio. Jambo la kwanza, wengi mmekuwa mkitaka kujua nitasema nini kuhusu kilichotokea leo. Kwanza ninataka niombe Mungu sana kwamba awajalie hekima, busara, ustahimilivu viongozi wetu ambao sasa wameanza leo mchakato wa kampeni, na kuwakumbusha ya kwamba ni desturi ya Chama cha Mapinduzi watu kuzungumza kwa uhuru. Ni desturi ya Chama cha Mapinduzi watu kuzungumza kwa uhuru. Mimi ni sehemu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ninautumia uhuru huo vizuri, na nataka niwakumbushe vizuri, tulipata uhuru katika nchi hii ili tuutumie uhuru wetu bila mushkeli wowote, bila mushkeli wowote. Kwa hiyo nimekuwa nikiona kwa uendelevu matukio pale ambapo watasema bwana usiongee, usiongee. Nasema kwani mimi mbona sijakuzuia wewe usiongee? Kwani mimi sijakuzuia usiongee? Wewe ongea na mimi niongee, mbona fresh tu. Basi niko kwenye kundi moja lina watu wachache hivi, marafiki wakataka kushauri kwamba bwana Polepole, mimi nafikiri sasa ifike pahala ujitafakari, nini utafanya maishani, tazama maisha yako ya baadaye, tafuta njia zingine za kukutafutia kipato. Ni muda sasa umeshasema vya kutosha, kwa hiyo unatakiwa ukae kimya. Sisi kama ndugu zako tunakujali. Mimi nikawashangaa wale rafiki zangu kwa mawazo ya ajabu kabisa. Ya ajabu kwa sababu kwanza nani kawaambia tuna fikra sawa kwenye maisha? Nani kasema tuna fikra sawa kwenye maisha? Nani kasema lazima tufuatane kama mang'ombe kwenye maisha? Kwenye maisha haya tulikuja kila mtu na kivyake. Siku mimi nilizaliwa, mimi nimezaliwa pale mkoa wa Tabora, wilaya ya Tabora mjini. Sehemu fulani inaitwa Tambukareli. Yes, kuna vikota fulani hivi vidogo pale. Pale mimi nimezaliwa na nimezaliwa nyumbani. Kwa hiyo katika watu ambao wanafahamu tangu kuzaliwa kwao kuhusu umuhimu wa kusogeza fursa za kimaendeleo kwa watu, nadhani mimi ni mmoja wapo, kwa sababu sikuzaliwa kwenye kitanda cha hospitali, nimezaliwa nyumbani, na siku hiyo baba alikuwa ametoka kidogo na mama alikuwa peke yake nyumbani. Kwa mimi nilizaliwa mama peke yake akijibidisha. Basi nikatua. Baada ya kutua akaja mama mmoja, nimemsahau jina, ndio mama wa kwanza kabisa alifika pale na kutoa huduma kwa mama yangu, mama Polepole. Alafu mzee akaja baadaye. Kwa hiyo mimi nikawa tayari nishafika pale na chill na watu pale, tunabadilishana mawazo. And then siku ya pili ndo mimi nilipelekwa hospitalini. Ninasema hii story kwa sababu mimi nilikuja peke yangu hapa duniani, na siku ya kuondoka mimi nitaondoka peke yangu. Hatutaondoka kama makundi. Hatutaondoka kama makundi. Hatutaondoka kama makundi. Yaani kama bwana mimi na mwenza wangu, mimi na maswahiba wangu, mimi na ndugu zangu wa mtaani au ndugu zangu wa kanisani, kwamba tutainuka tukijua ndo tunaondoka. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ataondoka peke yake. Ndio mkataba ulivyo. Peke yako, kama ulivyokuja peke yako. Unajua hata kama watu ni mapacha, anaanza mmoja anafuata wengine, hawatokagi wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana unapata kulwa, unapata doto kwa maana hiyo. So wale kuniambia unajua kuna maisha, una maisha ya baadaye, anza kufikiri. Kakwambia nani mimi na maisha ya baadaye? Nani kakwambia? Amekutuma nani? Amekueleza mimi nina maisha ya baadaye? Nani? Hilo la kwanza. La pili, wewe unajua malengo yangu kwenye maisha? Anasema natafuta kipato. Kipato. Kipato msingi wake malengo. Umejua? Kipato msingi wake malengo. Umeweka malengo gani kuhusu kipato? Sasa unalinganishaje malengo yako ya kipato uje kuniteremshia yawe malengo yangu mimi ya kipato? Hapana, hapana. Unajua bado una maisha marefu mbele. Kakwambia nani mimi nina maisha marefu mbele?
Na Mungu huko mbinguni akakujuza kuhusu habari zangu? Au ulikutana na malaika mshika mafaili wa mbinguni akakueleza bwana, huyu jamaa maisha yake ya mbeleni atakuwa hivi? Ni vizuri tukaheshimu misimamo, tukaheshimu uamuzi wa watu. Unaweza ukashauri mpaka kiwango fulani, baada ya hapo wacha mtu atumie haki na uhuru wake kuendesha maisha yake. Wewe una shida ya kutafuta kipato, ujenge nyumba, ununue usafiri. Mimi huko siko, hayo sio sehemu ya malengo yangu kwenye maisha. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye malengo, tusiingiliane kwenye malengo. Kwa hiyo na mimi nitaka kusema leo, kwanza kimefanyika leo kitu. Leo tumeona tofauti na matarajio yangu na ya wengi kwamba hekima ingewaongoza viongozi wetu kulileta taifa pamoja. Hekima ingewaongoza viongozi wetu kulileta taifa pamoja. Twende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Hata kuna washindani. Mimi nimekuwa sehemu ya wanamkakati wa CCM. Ninaelewa namna tunapanga uchaguzi, ninaelewa namna tunashiriki uchaguzi, ninaelewa namna ambavyo tunafanya kampeni, ninaelewa sio tu mwanamkakati wa pembezoni, no, mwanamkakati anayesimamia show nzima ya mgombea urais mwanzo mwisho kama campaign commissar. Kwa sasa ukitazama kipindi hiki hivi tunakwendaje kwenye uchaguzi, tunajivuna kama Chama cha Mapinduzi. Na mimi narudia hapa bila matatizo, si maanishi kwa maana ya kuwakosea adabu. Hivi kweli tunakwenda kwenye uchaguzi leo, nairudia, mgombea wa CCM ambaye na mgombea mwenza ambao wamejilazimisha kuwa wagombea wa chama chetu. Wamejilazimisha, haina maswali, haina mashaka, wamejilazimisha kuwa wagombea. Sasa mtu mmoja unajua mkutano mkuu ya mwisho, mkutano mkuu unapofuata katiba, kanuni na desturi zilizojiwekea zinasomwa kwa pamoja, ndio mkutano mkuu unapata uhai. Na leo nitawafafanulia kwa ziada mkutano mkuu, neno la Kiingereza zuri, ulijimisdirect. Kiswahili asante, tumerejea, nashukuru sana, tumerejea. Kwa mkutano mkuu ujiongoza kwa kujiongoza vibaya, ukafanya uamuzi mbaya. Sasa mimi kama mwanachama wa CCM kikatiba natakiwa nifanye nini pale ambapo viongozi wetu wauongoza mkutano mkuu kufanya uamuzi mbaya? Niridhie kitendo hicho au niishi kiapo changu cha wanachama wa CCM kwa kuwakumbusha viongozi, mmekosea, rekebisheni. Sasa viongozi ni kama vile wameamua kwamba viongozi hawakosei. Hayo makosa viongozi wanakosea vile vile. Kwa hiyo ningependa hili jambo lifahamike kwa mtindo huo. Sasa kimefanyika nini leo? Umekwenda kuchukua fomu. Kuchukua fomu kwa pale kwenye chama White House, zikafika hotuba, sherehe, nderemo. Mimi sitajadili ule mchakato mzima, nitakwenda moja kwa moja kwenye hotuba. Unajua Mungu huwa anaumbua watu. Yaani usifanye masiara na Mungu. Nataka niwachezeshee kipisi hichi kidogo, afu mniambie tafsiri yake nini. Haya, twende. Leo tutakuwa interactive, maana nimefanya utafiti kidogo. Twende.
Ndio, twende hapa. Twende. Hapa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia anamkaribisha mgombea mwenza azungumze. Sikiliza kwa umakini. Na hata nyinyi ndugu zangu wa Instagram na TikTok mtakuwa mnasikia sauti. Sikiliza kwa umakini. Ngoja pandisha kwa stage.
Kudemka. Nakishukuru kwa dhati Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa imani kubwa walioonyesha kwetu, mimi na mgombea mwenza kuwania nafasi hii. Pamoja nami hapa ni mgombea mwenza, naye si mwingine bali ni ndugu Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa dakika mbili nataka nimpe nafasi ya wasalimie. Mgombea mwenza, karibu.
Hapana, hapana.
CCM oye! Dodoma oye!
Aha, sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika 2 na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante sana, turejee. Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini? Tukianza tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Unajua, mimi nimesomeshwa kuhusu kuzungumza, public speaking. Unapokuwa unazungumza mara ya kwanza, hii ni hotuba yako ya kwanza, unashauriwa mambo mawili. Kama unazungumza kwenye mdahalo na wengine na ndio hotuba yako ya kwanza, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Mambo mazuri, be positive focused. Mambo mazuri, jikite kwenye hayo, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Positive focus. Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashai kutaka kuwa makamu wa rais, maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye. Anataka kuwa mshindani wa rais. Na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi nitakuwa msaidizi wako, sio mshindani wako? Hoja ya ushindani inatoka wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Hoja ya ushindani inatoka wapi? Nitakupa mfano. Mimi nimemwona Rais Mama Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Filipo Isdori Mpango. Sijawahi kuona kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Mpango akitaka kushindana na rais.
Hata sisi wananchi tukaona, ndio linakuwa swala mshindani wake, mshindani wake. Haijakuwa hoja. Makamu wa rais hufanya kazi zake kwa namna atakavyoagizwa na rais. Sasa mimi nakutuma wewe kazi, unakuwaje mshindani wangu? Sijui mnanielewa? Sijui mnanifuatilia vizuri? Moja. Haya, mimi nimefanya kazi na Rais John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa rais akiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Utamaduni ni ule ule, sheria na katiba ni ile ile. Sijawahi kuona Mama Samia akitaka kushindana na Magufuli. Ninakumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka vizuri. Walikuwa kila siku wanatuhutubia kama kuna masuala, unamwona Mama Samia hata akisimama anazungumza, unauona unyenyekevu wake. Kwa sijaona element ya mashindano, sijaona. Lakini mimi pia nimefanya kazi na Mzee Kikwete. Na Mzee Kikwete. Na kwa Mzee Kikwete nimeona akiwa na makamu wawili, Mheshimiwa Gharib Bilal na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein. Nimesimamia kazi moja ya Mheshimiwa Gharib Bilal, yani mimi mwenyewe moja kwa moja. Nimeona alivyokuwa mnyenyekevu, mpole sana, anazungumza kwa sauti ya chini, si kama ni vizuri. Sijaona Mheshimiwa Gharib Bilal akiwa mshindani, yani natafuta hoja, natafuta precedency of the statement, natafuta msingi wa hoja wapi? Si kama unanipata vizuri. Tuende kazi. Mimi nimefanya kazi na Mzee Kikwete, makamu wake akiwa Ali Mohamed Shein. Huyu nimefanya naye kazi moja kwa moja. Na mara nyingine tumesafiri pamoja mpaka nje ya nchi, mimi nikiwa sehemu ya wataalamu, unielewa? Namkumbuka Mzee Shein ana sauti yake fulani, kama nilivyosema, mambo lazima yaende, tuko sawa, Mheshimiwa Rais, yaani hivyo. Nakumbuka unyenyekevu wa yule mzee. Nimemwona yule mzee unyenyekevu wake mpaka kwenye vikao vya kamati kuu ambapo mimi nimeshiriki na yeye akiwa mjumbe makamu mwenyekiti Zanzibar. Hapo nyuma tumepata makamu wa rais wawili. Ushanifahamu? Kwa nani? Kwa Mzee Mkapa. Wa kwanza Omar Ali Juma. Hivi kuna mtu anamkumbuka yule mzee? Mpole, mzee fulani mweusi hivi, mpole, si mtu wa mambo mengi. Alafu baadaye akaja Ali Mohamed Shein. Nauliza, hii hoja imesemwa leo kwenye speech ya mwanzo ya mgombea mwenza kuhusu kushindana, inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Shika hilo neno, inatoka wapi? Kuna kushindana, kuna kushindana kati ya makamu wa rais na rais wake, kuna kushindana. Nikamwambia hicho, mimi nilisikiliza neno kwa neno zile hotuba. Inawezekana wakakasirika viongozi wangu. Mimi msikasirike, mimi ni mwana CCM na haki ya kuweka mawazo yangu hadharani, na kama mna hoja za kunijibu mnaweza mkajibu na kufafanulia umma. Kunijibu mimi, kufafanulia umma ili umma unufaike na hoja zenu. Kusema tu pale katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, mkutano mkuu ndio ngazi ya mwisho. Hayo sio majibu, ni majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Haipendezi. Chama chetu kina utajiri wa maarifa ya kufafanua mambo haya, lakini kwa sababu tumeamua kwenda nginja nginja kwa mtindo huo, mimi sina tatizo, lakini mnatoa taswira mbaya mno kwa umma, and particularly when mgombea wa chama Ni mama yetu. Sasa mara nyingi wamama si watu wanaweza kuwa na hulka za kiimla, lakini kama tunaweza tukaenda na uamuzi bila kufafanua, bila kutoa majibu na tukasonga mbele, hata kama watu wengine wamesema kuna tatizo, hiyo ndio imla yenyewe. Imla Kiingereza udikteta. Sasa mtu asiruke hapo, nimefafanua imla, kuna jambo, fafanua, tusonge mbele. Ehe, huwezi kufafanua, liache, ama unaweza kufafanua, songa mbele. Hoja imetolewa, halafu wewe hutaki kufafanua, unasonga mbele, unatupuuza wote. Hiyo imla. Na chama hiki kilipambania uhuru wa Tanganyika na baadaye mapinduzi ya Zanzibar na baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kipekee ulimwenguni ili kuondoa imla. Sasa viongozi wao wanasema katiba, katiba, haya fine, sio tatizo. Kwa mimi nataka kusema leo sijasikia maajabu. Mimi sikuona maajabu leo hii, maajabu kwamba katika miaka 5 unajua kitu kinasema mpaka unasisimka mwili, unasema hii, ai. Unajua katika miaka 5, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunafanya, tutakwenda kwenye kampeni kweli, but this is the maiden speech baada nimechukua fomu. Sasa labda hivi na utasema kulikuwa nakosea vitu vidogo vidogo, sina tatizo. Hakunaga kitu kidogo unapoomba dhamana kwa umma, hakunaga. Sasa hii ikuwe message kwa Mama Samia, ikuwe message kwa Mama Samia, really. Sisi tunakupenda wewe kwa sababu ni rais wetu, ndio, na sio peke yangu, ndio. Na kama tunaona jambo tunakwambia. Mimi nimekwambia waziwazi, umezingirwa na kambi ya wanamtandao ngazi zote, na sisi kama wananchi tunajiona hatuko salama. Umezingirwa na genge ambalo limejipanga kwa malengo kupeleka mbele ajenda yao ya kubagaza kila kitu, kuvuruga utaratibu, kutokuheshimu kanuni, katiba, desturi. Na hawa watu wana historia na rekodi hata kubagaza mambo ya nchi kwa ujumla huko serikalini, ni wabagazaji. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kampeni, wala msio na wasiwasi, mimi nitaendelea kuweka mawazo yangu hadharani hivi hivi ili Watanzania pia labda wapate pia ufahamu wa kujua inakuwaje. So nafahamu ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kimsingi mimi ukiniuliza nitasema kweli sio uchaguzi. Unajua hata mwaka 2020 John Pombe Magufuli alikuwepo na Tundu Lissu pale. Wananchi walikuwa wanaweza kuona na kusikiliza hoja, hata kama unasema huyu bwana alikuwa kidogo na kila mtu ameenda kumbagaza kwa sababu hayupo. Na nyinyi viongozi mmekuwa mstari wa mbele kubagaza kabisa kwa sababu hayupo na hawezi kujisemea, licha ya kwamba ninyi ndio mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Kwa hiyo inaonyesha ninyi hamkuwa na yeye hata tangu mwanzo. Sasa mimi sipendi kufukua makaburi, tunasonga mbele. Lakini unasongaje mbele? Chama cha Mapinduzi na Chauma. Hii Chauma imeruka juzi. Nasema kwa maana njema, huu ni wakati wa uchaguzi, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nina haki ya kuzungumza leo, acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii Chauma ya juzi, Chauma imechukua masalia ya Chadema, imechukua na Chadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden mzee Hashim Rungwe na Chauma wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala Chauma, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa. Kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Okay, ni haki yao, ni kweli, lakini si mimi nina haki ya kuwachambua, si ndio? Kuwachambua nao wakipata muda wa kunichambua na kujibu na wakaribisha.
Lakini nasema anawachambua wanafanya mkutano wanachadema wale masalia wameingia huku, si ndio? And then boom, juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena, Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi, mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaanza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Salum Mwalimu, hilo moja. Mbili, ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja rafiki yangu sana, mwandishi wa habari mwandamizi, ujumbe huu umfikie, amenilalamikia, kwani unawagusa ACT kwa nini? Nasema kwani si kama uchambuzi tu, kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna story ambazo mjini hapa hazikosekani, kwamba huyu bwana mwasisi wa chama hiki alikuwa na undugu sana na mojawapo, si ndio? Sasa mtakuwa na kuzungumzieni kwa kodi na si msio mnachelewa kuzishika. Ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Yule bwana ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Siko unanielewa vizuri? Kwa kimsingi ile kazi maalumu, yani kazi maalumu, si kipindi cha uchaguzi tunazungumza, kazi maalum. Sasa Mama Samia na ndugu Nchimbi, mnasikia faida kwenda kushiriki uchaguzi na chama kazi maalum kweli? Alafu baada ya hapo vinabaki vile vyama 12 vidogo kabisa, vingine hata magari hawana. Yaani ni wanakuja pale kutekeleza jukumu la kushiriki uchaguzi, ndio vinaitwa vyama vya uchaguzi. Tunavikuta kila mwaka wa uchaguzi vinakuja vinakuwa very active, baada ya hapo vinaondoka kwenda kuendelea na shughuli zingine. Huu ndio uchaguzi ambao tunatarajia wananchi wawe na hamasa kubwa ya kuja kusikiliza hoja na namna zinagonganishwa kwa umma. Ndio hii. Mimi kama sehemu ya wanamkakati wa Chama cha Mapinduzi sijioni comfortable kwa mtindo huu mmelazimisha. Kwanza mmevunja taratibu ndani ya chama, alafu mbili tunakwenda kuendesha kampeni fulani. Kiingereza nasema it could have been done way better, ingalifanyika vizuri zaidi, but sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu. Na hii imefanya kwa sababu mna shinikizo, kuna watu wanawasukumiza kulazimisha kama yani iwe isiwe, mchana na usiku, goma hili lazima tuanue. But hili goma sio lenu, ni nchi ya Tanzania, ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nataka niseme hilo. Kwa leo ni kutazama hivi ule upya nilikuwa nawaambia umuhimu wa kumwaga oil, ile hamasa leo mngeiona ya wagombea wapya wa CCM, nchi ingelipuka. Acha ile tumeona pale Dodoma bwana, mimi si nimeshiriki kwenye hizi issue, najua ile issue ya Dodoma pale, mimi najua. Ningewaambia kama hamasa ya kweli, ningewaambia. Hakukuwa na hamasa pale. Hizi ndo tunakaa ndani tunajifungia, tunajidanganya wenyewe. Na mimi niko hapa kama critical person kusema CCM hapa tunajidanganya. Kuna ile watu wako excited kumuona mgombea mpya, kwa sababu huu ni mwaka wa kumwaga oili na kuweka oili mpya. Ilikuwepo pale? Haikuwepo. Haikuwepo, haikuwepo. Mimi msinichukie, lakini mkinichukia siwezi kuwazuia kwa kweli. Siwezi kuwazuia, lakini msinichukie kwa sababu ni haki yangu ya kuzaliwa kuzungumza. Na wale watu ambao wanajitahidi kweli kuhangaika kunitafuta, nataka niwaambie jambo moja. Ni haki yangu ya kikatiba, ni haki yangu ya kuzaliwa, haichukuliwi na mtu.
Sijamtukana mtu, sijamsema mtu vibaya, ninaweka mawazo yangu hadharani, sijavunja sheria. Lakini kama unataka unizuie kutumia haki hiyo, wewe ndio unavunja katiba na wewe unaingilia uhuru wangu. Iko watu wanahangaika mchana usiku, ndio tunampataje? Unipate ili iweje? We vipi? Yaani si mkoje wafangu, yaani ndio mnazidi kufanya mambo tuonekane watu wote watu wa hovyo. Sijafikishwa pahala pa kuona yani chama chetu tunaonekana watu wa hovyo kabisa. Msifanye hivyo, hiki chama wote tumekiapia kwa Mungu wetu. Kwa hiyo ni message kwa wale ambao hawalali saa hizi kupambana. Usihangaike mkata switch kwa sababu nishazungumza dakika 38, huenda nakaribia kufika. Nataka leo nigonge tu lisali moja, kila mtu aende akafanye mambo mengine. Hilo lilikuwa la kwanza. Sasa swali la pili. Hapo mbele kidogo katokea ndugu yangu na ameniaddress kama ndugu kwa sababu kweli yule ni kiongozi wetu wa chama na serikali. Tunafahamiana kwa sababu yeye alipotoa maoni yake hadharani mtandaoni, nimeyasoma, nimeyapokea na mimi nikajiambia na mimi pia nitampelekea ujumbe mtandaoni. Na huyu si mwingine ni ndugu yetu Mheshimiwa Albert Msando, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo.